Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wakukopa kila siku. Tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka, pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atafanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa. Endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi? Is that healthy? Kuna siku nchi itapigwa mnada hii.
Shikamoo kwanza. Umekuwa mbunge, spika wa bunge kwa kipindi cha miaka 25. Kwa majina anaitwa Gabriel Walter Alfred. Umekuwa mbunge na spika wa bunge kwa kipindi cha miaka 25. Kipindi ukiwa spika, anasemea kipindi cha ubunge na spika nimejumlisha.
Nenda kwenye swali, nenda kwenye swali. Weka vizuri mazingira.
Sasa sikajumlisha.
Nimejumlisha kipindi cha ubunge na spika.
Yeye sio mwanasiasa, mwanachama kajumlisha.
Weka sasa ubunge kipindi gani na uspika kipindi gani?
Sawa, swali langu, kipindi ukiwa spika ulikuwa wewe ni kiongozi kwamba unatoa amri, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, peleka kwangu.
Nenda kwenye swali.
Je, sasa hivi unaenda kuwa mbunge wa kawaida na kuna baadhi ya mambo hukuyatimiza kama mbunge, huwezi kufanya vyote, tunajua hujakamilika. Sasa je, haya mambo utaenda kutufanyia na wewe utakuwa unapokea amri, sio kutoa amri, itakuwaje?
Ash, ash, ash.
Yaani bwana mdogo, kwa kweli sijamuelewa.